Zipo. Kibu Denis is a top player, man. Very top player. High level, extremely high. He must get big offers. Kwa hiyo ni swala tu la muda kwamba hatuja conclude, lakini of course tuko kwenye last process za kumaliza. As we speaking bado hatujamaliza.
Inasemekana na Yanga pia wameleta ofa kwako.
Obvious.
Bakari pia anamaliza mkataba wake na Yanga. Inasemekana anataka kuondoka na Simba wamekuja na ofa mezani pia.
Of course Simba wame pitch.
Bwana, karibu sana mwanamichezo wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko Juma Koba. Bwana, leo tumezunguka zunguka hapa mjini kidogo. Wakati tunazunguka chimbo moja, tumekutana na meneja wa wachezaji wengi sana kwenye ligi kuu ya Tanzania NBC. Sio ligi tu, ni ligi ya NBC. Bwana Carlos Mastermind, huyu mtu mbaya sana kwenye soko. Nataka tupige naye story hapa atuambie hususan kipindi hiki ambacho tetesi ziko nyingi sana. Nikwambie tu huyu ni meneja wa wachezaji kama Kibu Denis yuko mikononi mwake. Lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto yuko mikononi mwake, Lameck Lawi yupo mikononi mwake, Zawadi Mauya yupo mikononi mwake na wachezaji wengine wengi sana ambao wako NBC Premier League. Atuambie kipindi hiki cha usajili mambo yanakwenda vipi? Tumesikia story nyingi sana, yeye atuambie nini ambacho kinaendelea, lakini atuambie baadhi ya biashara ambazo amewahi kuzifanya za wachezaji na namna ambavyo zilikwenda. Tutazungumza naye Master Carlos, atuzungumze naye kidogo. Carlos, bro.
Mambo vipi?
Kwema?
Kwema, salama.
Bro, mimi nimefurahi sana kuonana na wewe.
Nashukuru, asante. Niambie.
Bro, wewe ni mtu mbaya kwenye soko.
Amna. Mungu mkubwa.
Mungu mkubwa.
Naam.
Salama lakini bro. Uzima upo?
Alhamdulillah.
Mastermind.
Naam.
Kwa nini Mastermind?
Sijui kwa sababu mimi nimepewa hilo jina.
Ah, umepewa.
Kwa hiyo walonipa sijui walikuwa nafikiria nini.
Au kuuliza kwa nini kwenye soko ni Mastermind?
Labda kwa vile A-list yetu sisi tuna A-list ya wachezaji, unajua eh?
Ah.
Labda kwa ajili hiyo, lakini I don't know why wameniita mastermind. I can't really tell kwa nini wameniita hivyo. Kwa hiyo AKA sio zote mtu unajipa, zingine unapewa, zingine unajua kwa nini, zingine hujui kwa nini, lakini ndio jina ambalo lishakuwa maarufu, kwa unaenda nalo. Yeah.
Carlos Mastermind, una wachezaji wangapi ligi kuu? Kwanza tuanze hapa. Carlos Mastermind, Carlos ni meneja wa wachezaji, anasimamia wachezaji. Ni taasisi au unasimama mtu kama mtu?
No, taasisi. Sisi ni kampuni. Kampuni ziko mbili. Kuna kampuni ya kwanza inaitwa Calpro Sports South Africa.
South Africa.
South Africa, yes. Lakini tuna Procentric Investment ambayo iko Tanzania. Calpro ni 100% South African company. Na leseni yetu ya South Africa na kila kitu cha kule, lakini kazi yake ndio hiyo hiyo tu, kusimamia wachezaji. Yeah. Na Procentric it's local based ambayo ni ya Kitanzania. Yeah.
Ndio hao tunaona kina Zawadi.
No, they can, wale wana fall kwenye Calpro hiyo hiyo. Unajua mimi naweza nikawa mchezaji wa Tanzania lakini management yangu iko Marekani au iko Uingereza.
Yeah.
So athlete management ama sports professional players management haina mipaka. Origin au base ya kampuni inaweza ikawa nchi nyingine, lakini ana players around the world. Hiyo inaruhusiwa.
Twende hapo sasa. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza msimu wa 2023 24 unakwenda kuisha. Kampuni yako ina wachezaji wangapi ligi kuu Tanzania?
Sisi tuna wachezaji 10 tu. Only 10, 10 tu, lakini labda niweke sawa Lameck.
Ah, sio tu. Wengi sana.
Lameck hatujaingia naye mikataba bado. Tuko kwenye mazungumzo, in case ikiwa vizuri basi sisi wenyewe tutasema kama management tumestrike, tumeweza kuwa successful. Lakini kuna process ambazo unajua Lameck ana walezi wake, ana watu ambao wamemlea, ana management as a management company. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo ambapo tutakuwa Satisfactory, itakuwa satisfactory, then tutafanya hiyo deal. Lakini players ambao tunao wengi umewataja, almost wote umewataja. Hujamtaja Khomeini Abubakar, yes, EF goalkeeper, Eric Johora Mashujaa goalkeeper, tuna Najim Musa Tabora United midfield.
Koeman yuko chini yako pia. Bonge la midfield.
Of course Mungu anatujalia tunapata top players.
Kuna wakati huwa unakutana na hao wachezaji wote kwa wakati mmoja, haijalishi nacheza timu gani, mnakaa nao pamoja mnazungumza
Yeah, unajua nikwambie kitu, nikupe siri kubwa. Manager mzuri ni yule ambaye anakwenda field, anakutana na wachezaji wakiwa kazini, anakutana na wachezaji wakiwa off pitch, yani kama nyumbani, mtaani, unaelewa? Mimi I will tell you, mimi sanaa yangu ni mpira, fani yangu ni mpira, hobi yangu ni mpira, and my profession as in tunasema professionalism ni mpira, unaona eh? Kwa hiyo muda wangu mwingi nautumia kwenye mpira.
kwenye mpira.
Kwa hiyo tasafiri, nitaenda Tanga kuangalia mpira, nitaenda Tabora kuangalia mpira, nitaenda Kigoma, nitaenda Mwanza, I'm all over. Na ndio ambapo hawa wachezaji tunawapata. Yeah. Na ndio sehemu ambayo tunaenda kuwapata hawa wachezaji. Yeah.
Carlos, mara nyingi sana wachezaji wako wanasumbua sana sokoni. Kwa nini Carlos?
As I told you, wachezaji wengi ambao sisi tunao ni A-list players, wachezaji wakubwa, wachezaji ambao washafanya best moments in the football, washafanya histories, wana experience, wamekuwepo kwenye league. Kwa hiyo ukifanya management kama mimi ninavyofanya, kwa maana ya kufanya best scouts, it's obvious sokoni utapiga kelele kama hizi ambazo nyie mnazoziongelea. Yeah.
Hivi karibuni kunakuwa na story kubwa sana za Kibu Denis kuondoka Simba. Kibu Denis anataka kwenda sehemu nyingine. Tuambie kidogo story ya Kibu Denis mpaka sasa imefikia wapi?
Kibu Denis bado haja finalize na timu yoyote. Race ni kubwa, anahitajika kwa vilabu of course vikubwa nchi hii, lakini bado hatuja conclude deal bado.
Kuna story ambazo jana na leo zinazunguka sana kwamba amesha saini mkataba wa milioni 350 na Simba. Wewe ni meneja wake, msimamizi wake, inakuwaje?
Hapana, bado hatujasajili bado. Zinasemekana yes, naziona yes, lakini conclusion hatujafanya bado.
Lakini mna ofa, inasemekana kuna ofa pia nje ya Simba wenyewe.
Yeah, ofa zipo. Kibu Denis is a top player, man. Very top player. High level, extremely high. He must get big offers. Kwa hiyo ni swala tu la muda kwamba hatuja conclude, lakini of course tuko kwenye last process za kumaliza. As we speaking bado hatujamaliza.
Inasemekana na Yanga pia wameleta ofa kwako.
Obvious. Obvious. Kibu Denis ni mchezaji ambaye klabu yote itamtamani. Obvious. Hata hivi vinavyoshuka daraja hivi vinamtamani, sema tu vinahisi ofa hawaiwezi, lakini Kibu Denis is all over player. All over player.
Ipi imekuwa nzito, aliko sasa hivi au ambao wamekuja upya?
Bado, bado. Bado hatuwezi kusema. Bado tuko kwenye analysis. Yeah.
Bakari pia anamaliza mkataba wake na Yanga.
Yeah.
Inasemekana anataka kuondoka na Simba wamekuja na ofa mezani pia.
Of course Simba wame pitch, lakini hatujapata nini wanasema, hatujapata way forward bado kwamba mchezaji abaki kwenye klabu yake au aondoke kwenye klabu yake. Unajua transfer kufanyika, there is a lot of things which are entailing ile signing. Umeona eh? Kuna kwanza mchezaji ana mapenzi na wapi, umeelewa? Alafu ukumbuke mimi ujue wale ndo mabosi zangu, Wale wananituma. Unaelewa? Mimi I cannot dictate player aende wapi. Player akisema "I want to stay in my club", kitu cha kwanza nita respect. Cha pili, kutumia professionalism yangu, ushawishi wangu, nitajaribu kumuanalyze. Kumwekea mazingira ambayo hata yeye iwe rahisi kuwa comfortable akifanya maamuzi. Ila akishafanya maamuzi, that is where we go. Kwa hiyo akisema anabaki Yanga, that is where we go. Akisema anataka kuondoka, that is where we will go.
Kama meneja unasimama naye vipi?
Mchezaji si ndo nasema bado tuko kwenye analysis, tunaangalia best project ya mchezaji, tunaangalia best offer ya mchezaji, vitu vingi.
Wewe si ndo naye muongoza?
Kwa hiyo if we'll come to an end of our analysis tutasema, but so far not yet.
Lameck Lawi unasema uko chini naye kufanya naye mazungumzo, lakini inasemekana amesha saini Simba na kuna picha ambazo zinazunguka yuko na wewe.
Hiyo siwezi kuiongelea, sio mchezaji wangu, ajawa mchezaji wangu bado, lakini unachokiona kwenye mitandao ndo unachokiona kwenye mitandao. Siwezi kuiongelea club. Yeah.
Bro, tunamaliza na hili. Wachezaji wako wakati wa usajili wanasumbua sana sokoni. Kwa nini?
They are top players. They are really top players. Best, best players you can ever see. Yeah. Best players.
Bwana meneja, mimi ni kushukuru sana muda wetu. Naona una haraka zako nyingi, nimekusimamisha baadaye bwana.
Bwana.
Samahani kwanza meneja.
Shukrani sana jamani.
Samahani bwana.
Asanteni kwa kunisikiliza. Thanks for everything man. Na haraka kishenzi. Asanteni.
Sema mara ya mwisho kuongea na mchezaji na kiongozi yoyote wa Yanga ni lini?
No, wale mimi marafiki zangu. Sasa mimi Yanga nafanya nao biashara, they are my partners, we always talk.
Hamjazungumzia issue za usajili hivi karibuni?
Obvious, kama ni partners obvious mtaongelea biashara ya wachezaji, sio? Kwa hiyo inawezekana pia Yanga hawaongelei hao wachezaji ulioongelea. Sometimes wanaweza wakaniuliza vitu vingine kabisa vya ushauri na nini.
Najim.
Yeah, kwa sababu hatufanyi tu management kwa maana ya kumanage wachezaji, lakini sisi tunafanya researches za projects zote tunafanya.
Yeah. Yeah.
Yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukran sana.
Bwana, huyu alikuwa ni meneja Mastermind Carlos ambaye tumezungumza naye hapa bwana. Hii ni Rick Media na mimi ni Sostenes Nduguru, nyuma ya kamera yuko Juma Koba. Bwana, bye bye, tukutane wakati mwingine.